Ebana, Harmonize ameweza kutangaza ujio wa EP ya msanii kutoka kwenye lebo yake. Tuko tunamzungumzia Anjella kutoka Konde Music Worldwide, msanii ambaye ndio kwanza mchanga sana kwenye industry, ana hata mwaka mmoja kwenye industry, lakini movement ambazo anazifanya si tuna appreciate. By the way, I got the story nikasema isiwe case, why don't I share na wewe, kwa sababu you need to know more. Unahitaji kujua vitu vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni moja kati ya popping story ambayo nimekusogezea, lakini swala among pia vitu vingine vingi ambavyo vinazidi kuendelea kati ya Harmonize, wasanii wake walioko kwenye Konde Music Worldwide, lakini show ambayo anazidi kuifanya huko nchini Marekani, USA. We have to learn kitu kimoja nimekueleza, tunatakiwa tujifunze kuhusiana na show za Harmonize. Amejitahidi sana kwa msanii ambaye ni mara ya kwanza kufika Marekani na msanii ambaye hana ukubwa wowote kwenye industry, tunampongeza sana sana na sana, na tuna appreciate movement zake nyingi sana. Watu wanazungumza, nilisha kusogezea show kibao za Harmonize, namna gani ambavyo anazidi kujitahidi sasa hivi, namna gani ambavyo amepata congratulation kutoka kwa watu wengi sana ambao wanasupport harakati zake. Lakini pia na sisi tukasema isiwe kesi isiwe deni, why don't we share kuhusiana na hiyo caption ambayo Harmonize ameweza kumwandikia Anjella baada ya kuweza kupakia picha yake katika Instagram page yake, na baada ya kupakia basi akaweza kudondoka na kuandika moja kati ya caption, lakini alituuliza tu, are we ready? Eti mimi mwenyewe nataka niwaulize, are we ready for Anjella? Tuna uhakika kwamba tuko tayari kwa ajili ya The Black Angel wa kibongo bongo? Tuko tayari kuhusiana na yeye anavyohitaji kuja na EP yake ambayo ameifanyia maandalizi makubwa sana. The Black Angel amekuja, bidada huyu ana appearance nyingi sana, ana appearance fulani hivi, anakula upepo wa bahari kwa zake kwenye boti, akatuandikia EP is loading, akatuwekea hizo picha fulani hivi, picha amazing balaa. Na mimi nikasema isiwe case, why don't I share na wewe muonekano wa Anjella? E bana, hapa tunapata uhakika kwamba EP itakuwa ni moto. The Black Angel ameamua, amedecide kuwa mbaya ya so mbaya kwamba ni mbaya kwa hivyo kwa muonekano, no, tunazungumza katika mziki, na amesema kwamba God is fighting for her. Ndivyo ambavyo alikuwa anatuandikia, posti zake zikiwa zinajieleza, lakini pia na location zikiwa zinasoma location ambazo zilikuwa zinatupa mashaka na wasiwasi, lakini loading ni moja tu ambayo kwenye kila posti yake basi anaandika hashtag the Black Angel, ndio loading ambayo sasa hivi inakuja. Bidada huyo ambaye kwa sasa hivi ukiingia kwenye Instagram page yake ana followers 488K, lakini ameweza kuwa follow watu 365, ana posti 155, yuko signed under Konde Gang Booking, uko na anjella@gmail.com, lakini pia amefuatwa na watu wengi. The Black Angel chini ya Konde Music Worldwide, Amazon Music, TikTok, Boomplay, Deezer ni moja kati ya platform ambazo anazitumia kutangaza muziki wake. Sio kesi so den. Sisi tunapenda harakati za kila msanii, yani nature kabisa tunapenda harakati za kila msanii, sana sana msanii ambaye anajitahidi na yuko kwa ajili ya kututangazia Tanzania yetu vizuri. Sasa nisiwe mwongeaji sana, yeah, nisiwe mwongeaji sana. What I need ni kushare na wewe caption ya Harmonize kuhusiana na ambayo yanazidi kuendelea sasa hivi. Ameandika Harmonize kuhusiana na The Black Angel, akatueleza ya kwamba who is ready for EP, na hapa ni baada ya yeye kuweza kupakia picha mbalimbali za Black Angel, ambako amepakia picha mbili zile ambazo yuko na muonekano umevaa nguo fulani hivi black kama alivyo black mwenyewe, alafu akatutupia vitu vya black. So Harmonize akaamua kuposti, alafu akaandika who is ready for EP. Unaona, the next step ni EP is loading right now. Kwa hiyo tumekaa mkao wa kula, tunasubiri tuone, na tunaona balaa la Black Angel kwenye hashtag nobody. Yes, tuliona ni kwa namna gani ambavyo alitisha. Je, EP itakuwa zaidi ya Nobody ama itakuwa ni mara 10 ya Nobody, kwamba itakuwa iko hot na tamu zaidi kuliko ilivyokuwa awali? Ni maswali ambayo tunajiuliza kila itwapo leo, kila mmoja anajiuliza basi, na kila mmoja anatamani kupata majibu kupitia haya ambayo sasa hivi yanaendelea kwa Black Angel na kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza maswali mengi mengi. The Black Angel who is ready for the EP, kila mmoja anauliza nani yuko tayari kwa ajili ya EP ya The Black Angel? Yes, by the way, si pia tunajiuliza who is ready for EP ya The Black Angel. Ni maswali yasiokuwa na majibu, lakini tutapata tu majibu as the day goes. Tutaona kipi ambacho kimejiri na wapi ambako ametisha.
Kinoma noma kama hivyo ambavyo sisi tunategemea tuone movement zake kibao. Nikueleze tu katika historia haraka haraka ya Anjella ni kwamba Anjella ni bidada ambaye alikuwa anatamani sana siku moja atoke kimziki, atoke kwenye industry, afanye vizuri, atoke apambane, afanye vizuri kwenye industry na aweze basi mziki wake ukatambulika kidunia. Yaani yeye hataki kufocus kwa ajili ya Tanzania. No, alitueleza hata ile kipindi amesainiwa Konde Gang alikuwa akizungumza akasema kabisa kwamba katika ndoto zake na katika moja ya kitu anatamani, hatamani tu mziki wake uishie kibongobongo wala bara la Afrika. Anatamani basi aweze kufika mbali mbali mbali, unaona eh? Yes, amesema kabisa kwamba anatamani afike mbali, lakini katika vyote Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye atamwombea kila itapo leo, kwa sababu anaamini Mwenyezi Mungu atamlipa na ataweza kufanya vizuri zaidi pale ambapo ataendelea kupambana. Basi anahakikisha kabisa kwamba vyote ambavyo Harmonize amesacrifice kutoka kwake kupeleka kwa Black Angel basi vitakuja kurudi tu, is just the matter of time. Sisi tunasema God's time is the right time. Tumeona movement za Zuchu sasa hivi namna ambavyo anazidi kujitahidi. Tunasubiri makala yake ambayo itakuwa imebeba historia ya maisha yake, lakini pia na yeye akatuonyesha mjengo wake. Hatujajua kanunua ama kapangisha, lakini kadri ambavyo siku zinazidi kuendelea tutajua tu, lakini ameshabadilisha mazingira ya mjengo ambao anaishi sasa hivi ni bonge ya house, bonge ya nyumba. Mimi ni entertainer wako ni na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi na sisi. Bye bye.